الله والبركاته. السلام عليكم ورحمة الله والبركاته. حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله والحمد دائما لله. الحمد لله رافع السماء، جعل لكل داء دواء ولكل جرح شفاء، صاحب التدبير في الأرض والسماء. سبحانه سبحانه خلق الخلق وكان عرشه على الماء. لا إله إلا الله أتخل به وحدي. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله يجبر بها كسري. لا إله إلا الله يقبل بها توبي. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. أشهد أن لا إله إلا الله عصيناه جهرا فغفر لنا، وأذنبنا سرا فستر لنا، خيره علينا نازل وشرنا إليه صاعد. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الطاهر المطهر والمنصور المؤيد صاحب المقام، أحسن وأروع وألذ الأنبياء كلامه، أرسله الله تبارك اسمه المجيد. والناس الصنفان، المغضوب عليهم فجاء والضالين غلاءه، وعلى الآل والأصحاب عطرة الطاهرة النبوية. ومن ثم أما بعد، أحباب وحبابه، في هذه الساعة الفضفاضة مرحبا بكم مجددا. عدنا في هذا العود والعود جميل، ولقد عدنا في هذا العود والعود أحمد. يقول الرحيم الرحمن، يقول الرحيم الرحمن: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Waheshimiwa waalikwa sote katika hafla hii kubwa nzuri ambayo imependeza na maksi zote zinakwenda kwa mwandaji, na Mwenyezi Mungu inshallah amjaalie katika yale aliyokusudia ayapate kwa utukufu wa mkusanyiko huu. Liman kana hadha al-yawm sababan liijtima'i hadhihi al-umma al-maimuna, ummata Iqra, ummata Muhammad. Awalan khaluni wasamihuni an ad'u Allah subhanahu tabaraka ismuhu al-majid بالدعاء المعروف الذي علمنا الصادق المصدوق النبي العبقري. اللهم كما باركتنا في رجب فبارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Waheshimiwa, naomba nitangulize dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika masiku kama haya. Tunapokuwa tunafanya hutuba zetu ama tunakutana pahala, basi tuifanze dua: Allahumma kama baraktana fi Rajab, ewe Mwenyezi Mungu, kama ambavyo umetubariki sana wakati tulipokuwa katika mwezi wa Rajab, fabarik lana fi Sha'ban, baraka zako ziendelee kushuka juu yetu katika mwezi huu wa Sha'ban, leo tarehe ya 6 ama ya 7, kutokana na vyanzo mbalimbali tunavyovitumia. Wabalighna Ramadhan, lakini kwa baraka hizo za Rajab na Sha'ban tuingie nazo, tufike nazo katika Ramadhan. Qulu amin. Nimeinuliwa kwa ruhusa nafikiri ya viongozi sote tuliohudhuria, wameridhia na mimi niseme kidogo, Lakini kama kawaida yangu, mara nyingi mimi huwa nakuja kwenye maulidi kwa ajili ya kusikiliza zaidi. Kwa nini napenda kusikiliza? Kwa sababu katika kuongea mara nyingi kuna mambo ambayo tunayakosea sana na tunawaumiza watu sana katika mazungumzo yetu. Watu tunapopata majukwaa kama haya tunawajeruhi sana watu, tunawaumiza sana watu. Badala ya kuzungumzwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na watu waondoke wakimzungumza Mtume na vijiweni huko kwenye Alkasusi azungumzwe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mada za leo, hatimaye watu tunaanza kuzungumza yale maumivu tuliyoyapata kwenye maulidi kama hizi, baada ya watu kuinuliwa kusema jarahatu sinan laha iltiam walakin la yaltaim ma jurha lisan. Wanazuoni wanatuambia jarahatu sinanu laha iltiam, majeraha ya kupigwa bunduki ama upanga ama kisu ama wembe, laha iltiam, huwa yanapona na mtu fikia akasahau kabisa na watu wakasahau. Walakin la yaltaim ma jurha lisan, lakini hayaponi majeraha ya ulimi. Kuna watu wameshasemwa miaka 4 5 mpaka leo bado wanaumia kwa yale yaliyotokea. Kwa hivyo mimi hupenda kutumia majukwaa haya kusikia zaidi. Lakini hata Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, katupa mdomo mmoja, akhalafu akatupa masikio mawili. Lesh ya ahbabi ya tura ikhwanna. Mnajua ni kwa sababu gani ahbabi wa hubaba? Ni kwa sababu masikio mawili tusikilize sana, na ikibidi kusema tuseme kidogo, ndio maana mdomo ni mmoja. Sasa basi, kuna watu wanaharamisha mambo haya, ndio hayo tunakataza. Wanapopewa majukwaa kama haya, wanapopata umma kama huu, wanawashwa, wanajikuta wanasema mambo ambayo hayana mashiko kwa kutafuta umaarufu ama kutaka kuuza jina na mambo ya ujiko na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid wa rabbul ardi was samaa, maza yaqulu lihaulai, Mungu anasemaje kuambia watu hawa wanaokurupuka na kuharamisha mambo? Anasema wala taqulu lima tasifu alsinatakum alkadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkazb innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkazba la yuflihun. Mwenyezi Mungu anasema sikuijieni tu mambo ambayo mmefikiria mseme kwa ndimi zenu kwamba hili haramu. Yaani tu akili imekuijia, haupendi, ama umeahidiwa kitu fulani, ama unatafuta kitu fulani, ama ili uonekane. Baada ya kuwa umekaa kwenye mazingira hayo ukakurupuka kwa ulimi wako ukasema hadha halal wa hadha haram, ukasema kwamba hili ni haramu na hili huku ni halali, hili ni halali, hili huku ni haram. Litaftaru ala Allahi alkizba, akhalafu huna mashiko, huna. Ukiambiwa leta aya, atina bil aya bil bayina, atina bisultan bil hujj, yani bil hujj wa sultan. Tunataka utuletee vitu vyenye kushikika, vitu vyenye kupimika. Utuletee aya albayina, utuletee hoja, utuletee sultan, utuletee kuna vitu vina mpangilio wake. Fa atina bisultani in kuntum sadiqin, leta vitu vyenye mashiko kama una sehemu ambayo unaona inaweza kusaidia. Lakini innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkazba la yuflihun, kwa hakika Mungu ametangaza yeyote ambaye anafikiri kwa uongo wa sampuli hiyo wa kuharamisha mambo na kuhalalisha mambo, kwamba anafikiri kwa kutumia neno Mungu itamsaidia. La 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 wa alfu la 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 wa alfu la, haiwezekani. Na ndio maana unaona umma kama huu usiku wa saa 8 sijui saa ngapi saizi watu wamekusanyika, kwa sababu uongo umefeli. Jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Huu ndio ukweli. Sasa hiyo ilikuwa ni bashraf, ilikuwa ni bashraf. Nataka kusema nilikuwa tunaweka vizuri kwamba watu waongo waongo wajue kwamba tunayajua kwamba wanasema uongo, na ndio maana hakuna mtu mwenye ruhusa duniani ya kuharamisha jambo wala kuhalalisha mtu yoyote. Imamu Malik anasema Kulla minna, kullu minna, jullu, yani jullu minna yukhaz anhu wa yurad illa sahibu hadha alqabr kana fi almadina almunawwara. Imam Maliki alisema hivi, mtu yoyote mtu anaweza tukamchukua maneno yake ama tukayatupilia mbali kwenye ukuta huko, isipokuwa mtu mmoja tu katika binadamu ambaye ni sahibu hadha alqabr. Alikuwa kwenye kabri la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume peke yake ndio anaweza akasimama akasema hadha halal wa hadha haram. Sasa tumsikie katika Tuhfa, akhrajahu Tirmidhi fi Tuhfa wa qala hadithun gharib, wa akhrajahu Darimi wa Darul Qut Darimi wa Qadi Iyad fi Shifa khums juz'a 200 wa 500, yani 270 ila 500. Iqra'u in shi'tum. Tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye mambo kama haya ambayo leo tuko nayo usiku. Ukitaka kuyachungulia mambo haya kama wewe ni mlalamishi, basi yafuatilie katika Tuhfa. Imamu Tirmidhi ni imamu mkubwa, hatuna mjadala naye. Lakini Wadarimi kaangalie kwenye vitabu vyao, Qadhi Iyad fi Shifa juzu ya 5 kurasa wa 270 mpaka 500, mpaka ukurasa wa 500. Anasemaje kwa hadithi hiyo? An Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa alayhi salatu wassalam. Manake na watu wa Shia tunao hapa, lazima tuende nao sawa eh? Huyu ni katika Ahl Bait Rasulillah. Kafa bikum min jalil qadr amman la yusalla alaykum la salatan lah. Anasemaje Ibn Abbas? Sikiliza hadithi sasa ujue ili jambo tulilofanya. Wale tu wanaozua uongo wana maneno gani ya kusema. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo anaisimulia Ibn Abbas, hibrul umma, turjumanul Quran, sallallahu alayhi wasallam tasliman, anasema jalasa an-nas min ashabi rasulillah, sallu ala habibikum, sallu ala rasulillah. Jalasa an-nas min ashabi rasulillah. Hii hadithi sikiliza hapa, lakini ukumbuke nilivyoanza kwamba si hadithi ya kuokota okota. Tirmidhi fi Tuhfa, Darimi, Qadhi Iyad fi Shifa. Hadithi na mashiko kunakotoka kule mwisho fi Dalail an-Nubuwa al-Baihaqi amesema hadithu qawiyun wa lahu shawahid. Mwisho huko utasikia anasema jalasa an-nas min ashabi rasulillah, walikaa watu kama hivi katika miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi walikaa watu miongoni mwa masahaba. Walipokaa, fakanu yatadhakaruna, wakawa wanakumbushana kama alivyotukumbusha Khalifa rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a hafidhahullah wa ra'a. Anatuambia kwa mfano mambo ya Qadiria, tariqa zikoje, wanakumbushana. Amesimama Sheikh Jabu hapa Said akatukumbusha. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wamekaa wanakumbushana. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilayhim, Mtume akatoka na yeye huko alikotoka, kama ndani ya wapi, kuja kujumuika nao kwenye kile kikao. Fasami'ahum hatta dana ilaihim wasami'ahum yaqulun, akasogea Mtume, kumbe wao hawajajua kama Mtume anakuja. Akasogea mpaka akawafikia karibu, akasikia wanasema masahaba hao wanasemaje? Mmoja katika masahaba anasema inna Allah ittakhadha Ibrahima man khalila. Mwingine anasema Musa kallamahu Allah. Mwingine anasema Adamu safiyullah. Mwingine anasema Isa ruhullah wa kalmatuhu alqaha ila Maryam. Yani masahaba wanaambiana masala ya mitume kama ambavyo sisi hapa tunaambiana masala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaambiana, jamani, hivi habari za Ibrahimu mnazijua nyie? Ibrahimu alifikia mbali mpaka akawa Khalilullah. Hizo habari mnazo? Mwingine anasema habari hizo lakini hamzidi Musa kallamahu Allah.
Musa aliongea direct na Mungu. Wewe unasema Ibrahim alikuwa rafiki, huyu ameongea na Mungu. Mwingine akasema Isa safahu man kalimatullah ruhullah wa kalimatu. Lakini jamani, mnazungumza Ibrahim, mnazungumza habari za Musa, hamna habari kwamba Isa ni kalimatullah, ni neno la Mungu, ni roho ya Mungu ambayo aliiweka kwa Maryam. Hii habari mnaona nyepesi, yani kama wanaonesha nani zaidi. Mwingine anasema Adam, Adam safiyullah. Jamani, tuseme yote, lakini kuna mteule wa Mungu anaitwa Adam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasikia wanaongea hivyo, akawaambia hivi, laqad a'jabakum bi anna Ibrahim khalilullah wa huwa kadhalika, wa ajabakum anna Musa kallamahu Allah wa huwa kadhalika, wa ajabakum anna Isa ruha Allah wa kalimatahu wa huwa kadhalika, wa ajabakum anna Adam safiyullah wa huwa kadhalika, ala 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 wa ana habibullah wala fakhr, wa ana habibullah wala fakhr, wa ana hamil liwa'i alhamd yawm alqiyamah, wa Adam wa man dunahu tahat wala fakhr, wa ana awwalul mushaffi' wa awwal shafi wa awwalul mushaffi' wa awwal man yahriqu halqata bab aljanna wa awwal alawwalina wa akhirul akhirin wala fakhr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadha hadith sharif anawaambia hayo mliyosema yote kuhusu Adamu, kuhusu manne Ibrahim, kuhusu manne Musa, Isa, yote mliyosema ni sawa kabisa, lakini je, habari zangu mnazo? Mimi ni kipenzi. In kana Ibrahimu khalilullah fa ana habibullah wal habibu afdal min al khalil. Mimi ni kipenzi, sio rafiki, ni kipenzi wa Mungu. Kwa lugha ya Kiarabu khalil na habibe, habibu aqwa wa aqwa wa aqwa min al-khalil. Kwa hiyo mimi nimemzidi Ibrahim alayhi. In kana Musa kallamahu rabbah faqad kallamahu bainahu wa baina Allah 70 hijaba wa laqad kallamtuhu wa laysa baini wa bainahu hijaba. Kama Musa aliongea na Mungu, kati ya Musa na Mungu kulikuwa na mapazia 70,000 ama pazia 70, kulikuwa na vigingi 70. Mimi Muhammad nimeongea naye Mungu, hakuna kati yangu na kati yake pazia. Sallu ala habibikum wala fakhar. Mtume anasema wala sijidai. Pamoja na yote hayo, lakini si wala sijidai, yani nipo tu kawaida, wala sijifahari, wala sitembei kama vile na milioni na benki na mabilioni, la, wala kama nakwepa mvua ya mawe, wala fakhar. Mimi niko kawaida kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni ndefu, mwisho yote ni kwamba Mtume akasema mimi ni mtu wa kwanza kushika bendera siku ya Kiyama, lakini pia mimi nitawashika watu wote watakuwa chini yangu, chini ya bendera. Adamu huyo mlimsema kiwemo. Haya, mimi ndio mtu wa kwanza kubisha peponi na kufunguliwa, taingia maya fuqara almasakin, naingia na watu wa kawaida kabisa, mafakiri na maskini katika ummati Muhammad. Wala wa ana awwalul awwalina wal akhirin, mimi utakavyonipanga mimi ni wa mwanzo wa mwanzo na wa mwisho wa mwisho, mimi ni mtu mwingine kabisa. Mtume anawaambia mimi sio wa viwango hivyo mlivyokuwa mnazungumza. Wala fakhar, lakini sijidai, sijigambi, yani sina kiburi wala sina jeuri kwa pamoja na yote hayo. Kwa hiyo ndugu zangu tulihudhuria katika hafla hii fi hadhihi aljilsa, katika kikao hichi kitukufu kizuri, kilikaliwa kitukao kama hichi na maswahaba kwa hadithi niliyoitoa. Kwa hiyo mkae bila wasiwasi wowote. Kikao kama hichi walikaa maswahaba, Mtume akatoka na yeye akajieleza badala ya kuharamisha. Kwa hivyo masala ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanazungumzwa mtume na wanazungumzwa mitume wengine na wanazungumzwa watu wakubwa na watukufu. Tasharrafat yaumul jumaa, siku ya aljumaa imepata utukufu. Kwa sababu gani? Lianna fiha khulqa Adam, kwa sababu ndani ya siku ya Ijumaa Alizaliwa Adamu. Maana kule kuumbwa kwa Adamu maana ndio kuzaliwa kwake, ndio kupatikana kwake. Siku ya kupatikana Adam imekuwa ni sayyidul ayyam, ni bwana, ni bosi wa masiku, ni siku kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamepatikana Swafi Adam, safahu Allah, Adam. Sasa fakaifa liyaumi maulidihi sadiq almasduq nabiyul adnan nabiyul abqari. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wal barakatuh.